Sasa ndugu zangu wa Dar es Salaam, naomba niwaambie jambo moja. Namshukuru Maalim Seif ametoa kauli nzito Zanzibar leo. Maalim Seif ametoa kauli nzito Zanzibar leo. Na hapa Mbagala leo tumesema tubadilishe ratiba yetu ya uchaguzi, tutoe na sisi tamko ambalo nitamwachia makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni mgombea wetu wa urais wetu Mheshimiwa Lissu atatoa kauli kuhusu chama, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchafu unaoendelea, na yeye ni mwanasheria. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba katika hatua ya sasa niwalete kwenu Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Salum Mwalimu ambaye ni mgombea mwenza. Naomba msogee mbele waheshimiwa viongozi. Sasa baada ya kuanza kuzungumza, TBC walikuwa wanarusha matangazo haya, wameshafunga matangazo kwa sababu wanafikiri wao ni television ya CCM. Mnasemaje wananchi? Waondoke. TBC tunawapa dakika 15 muhame viwanja hivi. Tumechoka kuonewa na tumechoka kufanywa wapumbavu.
Peoples! Peoples! Watu wa Mbagala, watu wa Mbagala, TBC wasituondolee focus ya mkutano tukakosa uhondo wa ujumbe, si ndio? Wale wameshapewa maelekezo waondoke, na naona ndo wanajikunja kunja kuondoka. Hatuna watu wa Mbagala, hatuna sababu ya kuendelea kuangalia kule halafu tukapoteza fursa ya kusikiliza ujumbe murwa kutoka kwa rais wetu mtarajiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo ninawaomba sana tuendelee na mkutano, sawa sawa. Waheshimiwa viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa taifa Kamanda Mbowe, Mheshimiwa rais wetu mtarajiwa, bosi wangu, rais wangu Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa Katibu Mkuu John John Mnyika pacha wangu, na waheshimiwa viongozi wote ambao wako katika jukwaa hili pamoja na katika viwanja hivi vya Zakhem. Sasa mimi ninaitwa Salum Mwalimu na ninagombea kama mgombea mwenza wa Mheshimiwa Lissu katika nafasi ya umakamu wa rais.